Tumekuwa na issue 1 2 3, mambo ya imposters that imetusumbua sana, kwa sababu wakikuja wanaenda kutambulisha kama hawa ni wana Kenya Bureau of Standard, na kwa kweli si wa Kenya Bureau of Standard. Wamekuwa common wakizunguka kwa ma outlets, kwa maduka, wakiambia Kenya Bureau of Standard, wanaangalia product ati ime expire. So ule mwenye duka kwa ile mshtuko wanaanza kuongea mambo yenye hahusiki, wanasikia kuingia mambo ya issue ya integrity ambayo inaharibia jina Kenya Bureau of Standard, lakini si ofisa wao. Last time walikuwa sehemu za Bamburi, kuna Kwale, Ngombeni walikuwa. Bahati nzuri wakabiliana na ofisa wenye walikuwa upande huo, wakafikisha kwenye police station, wakadili nayo. Na tungeomba public ikiwa pamoja na media kwamba Kenya Bureau of Standard kuna vile naweza kujua kwamba huyu ni mfanyakazi wa Kenya Bureau of Standard ama sio, na wanatuma message wa nambari yake ya kitambulisho, kwa sababu akija introduce atapeana kadi yake ya kazi kama ni wa Bureau of Standard, na apeana nambari yake ya kazi ili mwenye biashara au mtu yote mwenye anaenda kutembelewa anaweza kuangalia ama aconfirm. Usinunue product yote yenye haijawekwa alama ya kucertify na Kenya Bureau of Standard, kwa maana huwezi jua mtu anaweza toa vitu zake mara haijulikani wapi na kupatie, lakini angalia alama ya Kenya Bureau of Standard ikiwa ndani, uko sure hiyo product imepitia Kenya Bureau of Standard na imeangaliwa. Kuthibitisha mark, unatuma tu namba kwa hiyo 20023, itakuelezea either product iko sawa ama si sawa.